Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia hayawi hayawi, ila sasa amekuwa sasa ndo haya. Timu Hamisa bwana imeamua kuanza kushughulikia moja moja ambaye alikuwa anajitokeza na kuanza kumtusi mtoto wa Hamisa Mobetto jana alipokuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Baby Fantasy, ambapo alikuwa anakamilisha miaka 7, au sio? Kuna baadhi ya watu ambao walikuja na kuanza kumtusi mtoto, sijui amekomaa, mara mtoto sijui ana umri wa miaka 7, atakuwa na umri wa miaka sijui 20, mara sijui wengine wanasema nini, unajua zile. So Hamisa Mobetto kiukweli aliweza kukerwa sana na hicho kitu, na akawa ameandika hapa ujumbe kwamba naona baadhi yenu wakati naanza anamzaa binti yangu Fantasy mlikuwa mjaja mjini bado, na simu pia mlikuwa hamna, mitandao pia mlikuwa mwijui, ndio maana anaweza kutokea mtu mzima akajiwekea umri anaojisikia yeye kwa mtoto wangu. Inashangazwa sana na watu wazima, mnatoaga wapi nguvu ya kujadili watoto wa wenzenu humu? Unaona? Sasa huo ulikuwa ni ujumbe wake Hamisa Mobetto. Sasa mashabiki wa Hamisa Mobetto bwana wameamua kuanza kudili na mtu mmoja mmoja. Wa kwanza ndo huyo ambaye unamuona hapo anajiita Asina Safi. Asina Safi. Asina Safi bwana, yeye kupitia akaunti yake yeye alikuja kucomment kwa Hamisa Mobetto ambapo aliweza kusema kwamba mbona hana afya ya kuwa yuko vizuri? Mbona hana afya ya kuwa yuko vizuri, kwamba huyu mtoto mbona hana afya hiyo ya kuonekana kwamba labda ni mtoto ambaye yuko vizuri, ana maisha mazuri, anakula vizuri, analala vizuri na nini, unajua zile. So Asina Safi anasema huyu mtoto Fantasy mbona hana afya. Sasa mashabiki wa Hamisa Mobetto wakawa wamemuibua bwana huyu shabiki na picha zake hizo kama ambavyo anaonekana hapo na nini. Wakaanza kumcheka kweli kweli kwamba da, oneni huyu jamani, eti ndo anamsema kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto hana afya. Mtoto wa Hamisa Mobetto hana afya. Yakaja akasema kwamba oneni wenyewe, makorokocho huyo sasa. Anasema oneni wenyewe, mimi naongea nini sasa? Huyu ana tofauti gani na vile viumbwa vinavyomwagiwagwa maji ya moto, vile vinakuaga na ukurutu. Nadhani vinakuaga dampo sana, ndo vinazagazagaa sana huko. Ana tofauti gani na hizo mbwa? Jamani, ngoma ni kali. Mtu anafananishwa na mbwa jamani. Oneni wenyewe, mimi naongea nini sasa? Anasema kwamba sasa huyu ana tofauti gani na vile viumbwa vinavyomwagiwaga maji ya moto, vile vinakuaga na ukurutu. Nadhani vinakuaga dampo sana. Alafu akaweka emoji ya kucheka sana. Akaja akasema kwamba jamani, hebu niacheni mimi. Kwa sababu kwamba afu watu hawajui kuwa umri huo wa mtoto wengi hawapendi kula. Wazazi wanahangaika na mtoto kula ni issue kweli kweli, hadi afikishe umri wa miaka 13 hivi ndo anaanza kula. Hivyo anatengeneza mwili fulani. Unaona? Huyu hapa anasema kwamba mtoto mwenye umri wa miaka 7 kula kwake inakuwa ni shida. Wazazi wanahangaika sana kumlazimisha mtoto kula. Kwa sababu kwamba ndugu hawajui watoto kula, kwamba ndugu hujui watoto kula si sababu, ila nyodo za wazazi ndio mbaya. Anasema watu usahau kabisa, watu usahau sana wapatapo. Anasema yule kusema mtoto haishi kwenye gofu, kaulizwa mwanae anaishi wapi? Anasema kwamba ukiwa nacho shukuru, usiwacheke wenzio. Mola hata awe kama kwamba Mola hata kwamba Mola hata uwe kama manji. Akitaka dakika zilo unaenda kwenye gofu. Huyu mwingine akaja akasema kabisa wa kwangu akapenda kula alivyofika form 1. Umesema kwamba huyo dada si kosa lake jamani, tatizo nywele zimeanza mpakani. Huyu mwingine akasema kwamba mbavu nyie jamani, hebu niacheni. Kwa sababu kwamba tu nywele twake sasa du, anasema ni huruma kwa kweli. Kwa sababu kwamba komwe alilonalo naliona kabisa kwa Juma Lokole. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nimeenda jamani, nimeenda kumwangalia jamani, wabongo hawana dogo. Dada kapokea chambo hilo ni hatari. Kwa sababu kwamba da, wacha nicheke tu. Kwa huyu anasema mtoto wa Hamisa hana afya. Kwa sababu kwamba ana sura ya babu na hizo chupingi usoni, pumbavu zake kabisa.
Mwingine sawa kwamba ana kichwa cha bahari, kwamba ana kichwa cha habari komwe kama kichwa cha tinga la taka. Aisee, kwamba komwe lake kama kichwa cha tinga la taka. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke, maana ile komwe alilonalo sasa kama kona ya msaga, kama kona ya msanga. Ukichukua na hiyo midotidoti usoni kama fenesi la chole. Na sijui kwa nini watu kama hawa ndio wanakuaga wa kwanza kuwananga wenzao bila kujitazama wao mara mbili mbili kwanza. Hatari kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba maki hapo kwanza nicheke, sura yenyewe mbaya kama kazaliwa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbwa hawa, ukiwa mwembamba tu eti unasemwa kwamba ukiwa mwembamba tu unasemwa, lakini ukicheki wao sasa walivyo na afya zao ni balaa tupu. Kwa sasa kwamba yani nimechekaje jamani, Mungu tu amsamehe huyu dada. Kwa sasa kwamba afya sio kunenepa jamani, tatizo watu wanashindwa kutofautisha unene na unene ni utapia, kwamba unene na utapiamlo. Okay. Kwa sasa kwamba mimi hata niwe na utimu kiasi gani, lakini huwa sisubutu kabisa kuingiza timu kwa watoto wa star yoyote yule. Eti nimseme vibaya mtoto kakosea nini sasa? Kwanza nani alimwambia kuwa unene ndio afya? Wembamba na unene ni maumbile ya mtu tu na sio kuwa ndo hana afya. Kwa sasa kwa mamake hapo kwanza nicheke, muacha isee, asina safi wangu. Mwingine sasa kwamba isee, Mungu anisamee, kwani nilikuwa nataka nitoe tusi. Acha tu. Anasema kwamba kuangalia picha zake tayari yeye mwenyewe tu ni tusi. Ngoja ninyamaze. Kwa sasa kwamba hivi ndivyo walivyokuwa, kwamba hivi ndivyo walikuwa wanasema wowowo la Wema mpaka wakasababisha dada wa watu kawa vile. Anasema sio wa kuwajali kabisa wala wa kuwasikiliza hawa watu. Kwamba Wema Sepetu kipindi ana wowowo mnene nini alikuwa anamsema sana dada wa watu, akaenda kutoa ule unene, sasa hivi kabaki mwembamba, ameanza kusema kazeka. Na maoni gani? Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.